Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Kuna watumishi ambao wamelumbana sana na serikali juu ya chanjo. Kuna mmoja amelumbana na tumeona mtandaoni, lakini mwingine anapambana sana akawa anasema kwamba anasema serikali imeruhusu chanjo nchini, lakini lengo la wazungu ni kuhakikisha wanaitokomeza Afrika kwa maelezo yake. Sasa labda watumishi wa Mungu hao wanaogombana na serikali kimwili nao unawapa message gani?
Hao wanaogombana, nilikuwa nataka uniulize hilo swali. Nilikuwa kwenye ufahamu wangu. Hao wanaogombana na serikali, wewe mtumishi wa Mungu, kwa nini ugombane na serikali? Kwa nini ugombane kibinadamu? Mungu sio Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, ombeni, chukueni hatua ya maombi, sio kuchukua hatua ya kugombana kibinadamu. Yeye mnagombana, watu wanakufa. Mnagombana, watu wanaangamia. Hapana kulumbana. Mimi nachowashauri ni maombi, sio kugombana. Ukiingia kwenye maombi, hata kama unasema chanjo sina nini, maombi Mungu anafuta nguvu ya giza ndani ya chanjo. Kama kuna ugonjwa ndani ya chanjo, Mungu anasimama, anaikomboa dunia ya Tanzania kupitia maombi. Mungu atuangalie maombi yetu, hata kama kipigwa nini, Mungu anasawazisha. Lakini mtumishi wa Mungu, kwa nini unalumbana kibinadamu? Why? What for? Kwani wewe mtumishi wa Mungu? Mimi siku zote najua mtumishi wa Mungu ni mtumishi ambaye ametumwa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Mambo ya kibinadamu toka. Mimi kanisa lilifungwa. Nilifungiwa huduma. Kwa nini sikulumbana na serikali kibinadamu nikarusha mtandaoni? Nani ambaye anapenda achishwe kitu ambacho ameshakizamilia kama hiki ni hivi na hivi na hivi tu mbinguni? Kwa nini mimi sikulumbana na serikali mtandaoni wakati nilisitisha huduma yangu? Mbona nimenyamaza mpaka leo? Inakuwaje wao wanalumbana kibinadamu? Malumbano ya kibinadamu, ninyi ambao mnalumbana kibinadamu mnaacha kuomba. Malumbano ya kibinadamu hayawezi yakatoa korona ndani ya wanadamu. Kuna watu ambao nimepitia mimi nimeona juzi hapa. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja amelumbana sana. Na sijui wanajiamini nini jamani. Wanalumbana na mambo makubwa sana kwa habari ya chanjo. Mimi ninachowashauri, acheni malumbano. Tuingie kwenye magoti. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Hapo nasema kama Tanzania inaenda kuteketea. Iteketee tu huko. Uko kwa ajili gani? Unaposema kama Tanzania inakwenda kuteketea, Tanzania inakwenda kuteketea kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Wewe umetumwa na Mungu pambane mambo ya kiroho. Mungu ni roho. Huwezi kupambana ngumi. Imeandikwa, imesema kwamba kitabu cha Waefeso imeandikwa vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho na ukuu wa giza. Sasa ukianza malumbano ya kibinadamu, huku kondoo wako wao wanateketea, una msaada gani? Tunatakiwa kama kweli kusema kwamba kama najua maana kama mna Mungu, kama mmetumwa na Mungu, tuungane pamoja tutokomeze janga la COVID-19 duniani kote. Kama unajijua una ujanja nyuma, kama unajijua hujatumwa ila unatumia ujanja fulani kupata sadaka na kula, hiyo ni ngoma nzito, hiyo ni pepo. Ukilipadilia pia una nguvu ya Mungu inakausha yenyewe, inakuaibisha. Watu tunawaona huko walipanda Jumapili moja tu, ndani ya siku mbili tatu wakakaushwa, wakaingia kuomba kwa habari ya korona, na korona hiyo ikawapeleka. Ndio maana kwambie, kama umetumwa na Mungu, tuwe kitu kimoja, tuwe kitu kimoja, tuungane, tutokomeze janga la korona. Watanzania wanaisha, dunia inaisha, tutamwongoza nani kama watu wanateketea kiasi hicho? Na Mungu ametutuma tuongoze watu wajue kweli. Sasa mtu anapokufa na kweli ya Mungu haimo ndani yake, anaenda wapi? Mtu anateketea, kweli ya Mungu hana. Sasa anaenda wapi? Anakatishwa maisha na shetani kwa sababu kweli ya Mungu ndani yake haimo. Kwa hiyo naomba watumishi wa Mungu, kama Wanadamu wapate uhuru. Watumishi wa Baba, mna bidii sana ya kutukana. Korona imekuja mbele yenu, hamuigusi, lakini ninachogusa ni kumshambulia Zumaridi. Limekuja jambo la kuteketeza huo ugonjwa wa korona kwa maombi. Ninyi mmetengeneza magurupu ya kumponda Zumaridi na kumtukana matusi mpaka ya uone. Badala mtengeneze grupu, tufanyeje watumishi wa Mungu, tuungane tuombee janga hili, Tanzania ipone au dunia ipone. Wewe unatengeneza grupu la kumshambulia mtumishi wetu wa Mungu. Mimi hata kama mkinishambulia, shambulieni sana. Kilichoinuliwa na Mungu nani atakiangusha? Haipo. Hiki ni kisiki cha mpingo. Zumaridi ni mwamba, mwamba usioanguka, usiotikisika. Nimetumwa na Mungu. Okay? Unganeni kwa maombi, acheni malumbano. Mnamsumbua kijana wangu Kefa, anawaelekeza sana, anawapa maelekezo ya kina juu ya mfalme Zumaridi, lakini mnamsumbua kwa matusi. Lakini pia niseme kwamba ninawashukuru sana wale ambao mnampa support kijana wangu Kefa, wale ambao mmemuelewa mafundisho yake, mmemuelewa anavyowafafanulia. Niwashukuru sana wale wote ambao mmemuelewa mtumishi wa Mungu. Mbarikiwe sana na Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mwanadamu ambaye ni mfalme Zumaridi. Karibu mtangazaji.
Amina, mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, tunakushukuru kwa ufafanuzi wako wa kina ambao umeutoa hapa. Nafikiri walengwa na wahusika wamesikia kwamba hatutakiwi kugombana kimwili, bali tupambane katika maombi. Labda sasa, Mfalme Zumaridi, nikikutoa huko kidogo, natamani kurudi kwenye mafuta kama utakuwa tayari, kwamba tangu siku umemiminiwa mafuta mpaka leo maisha yako yakoje? Kuna mabadiliko yoyote labda?
Yeye Mungu huwa akifanya, anaweza kufanya jambo hata leo kama jinsi yeye Mungu amemiminia mafuta, lakini matokeo yake naweza nikaja nikayaona ndani ya miaka mitano, miwili, mingapi, mmoja, miezi sita, mingapi, kadri yeye Mungu jinsi alivyodhamiria kwamba namwagia mafuta mbeleni kuna kitu kikubwa kinakwenda kutokea. Okay? Ehe, kwamba mbele kuna kitu. Kwa hiyo nakupa kitu leo. Sio kwamba eti leo upewa kitu kesho ukiona. Ni sana mgonjwa unapomwombea. Mgonjwa unapomwombea leo, kuna wagonjwa wengine ambao wanapata neema wanapona siku hiyo hiyo. Kuna wagonjwa wengine Mungu anachukua hatua kama kifungo unapokifungua. Taratibu cha kimefunguka, ugonjwa umetoka, mtoka ugonjwa umetoka, ndivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu wa Mungu amenipaka mafuta, mimi na matumaini makubwa sana kwamba nakwenda kuwa mtu wa ajabu hapa duniani. Kumwagiwa mafuta kibinadamu sio mchezo. Watumishi wa Mungu ni tathmini hiyo. Watumishi mnaoniponda, mnaonitukana, naomba mtathmini jambo hilo. Kaeni chini mfikirie. Mafuta tushazoea sisi, tunaona maono. Wakati wa maombi umemiminiwa mafuta kiroho. Nishawahi kuona timu mwenyewe kwenye maono, ninaomba, niliona nimeloana, nipo kwenye chumba, nimeloana mafuta, nimeloana kote. Mimi huyu mwenye nilijiona. Lakini pia manabii wengine wengi wanaona. Lakini hii imekuwa jambo la ajabu kwangu kushuhudia mafuta ya kibinadamu na watu wengine wakashuhudia. Shahidi wa kwanza kameramani, shahidi mwingine maembe. Baada ya tukio baada ya kusikia kujisipata, nilisikia tumbo limeunguruma. Nimekuja nje kwanza kwa maji. Kwa wakati natoka yule mama alikuwa amesimama akaniona huko mgongoni. Yeye akajua kwamba ni nini? Ni jasho la maombi ya muda mrefu. Kwa hiyo shahidi wangu wa pili huyo mama niliona natoka kwenye choo cha maombi nakimbia naelekea kujisaidia. Maana nilisikia tumbo limeunguruma baada ya kupitia ile hali. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba tegemeeni mambo makubwa kupitia kumwagia mafuta. Katika ulimwengu wa roho ninaona nguvu. Tangu nimwagie mafuta, nikiingia kwenye maombi, maombi yanateleza tu.
Sala ilikuja kutokea baada ya tukio hilo. Wao wanapata kuambia mtumishi wa Mungu muombe juu ya corona kama ametumwa na Mungu. Sio malumbano. Sio malumbano mtandaoni. Mimi nawashangaza sana kwa malumbano. Wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa malumbano? Wewe ni mtumishi wa Mungu, umetumwa na Mungu, kwa nini unalumbana? Kwa nini usiongee kwamba jamani tuombee hizi chanjo? Kwa nini usiingize mambo ya kiroho kwamba tuziombee chanjo hizi? Hizi chanjo mimi sina imani nazo. Tuombee hizi chanjo. Kwa nini usiseme hivyo ukawaambia waumini wako au Tanzania au dunia tuombe ili Mungu asimame juu ya swala hili? Lakini mnavyolumbana kimwili mnamkosea Mungu. Mungu hayuko kibinadamu. Mungu ni roho, yuko kiroho. Na vita vyetu sisi vipo katika roho. Na hilo pepo lipo kiroho, litakufaa tu kwa sababu lipo kiroho. Korona ni roho, ni gonjwa lililotumwa kiroho. Mbarikiwe sana.
Mfalme Zumaridi, tunakushukuru sana. Sisi kama studio ya Mfalme Zumaridi hatuna la ziada, isipokuwa katika mahojiano yawezekana kuna jambo ungependa kuliongea nasi hatujakuuliza, tunakupa nafasi kabla hatujafunga kipindi.
Jambo ambalo napenda kuliongea, endeleeni kufuatilia ZumaridiNews TV, muendelee kufuatilia maombi. Haya maombi yana kitu kikubwa sana. Napenda kuambia kwamba mimi japo kanisa limefungiwa, lakini wafuasi wangu hakuna hata mmoja aliyeanguka na corona. Hakuna hata mmoja aliyeanguka na janga la corona. Kwa sababu ya maombi wanayafuatilia mtandaoni. Wanaingia YouTube, wanafuatilia maombi. Kwa hiyo hakuna hata mmoja aliyeanguka na janga la corona. Kwa hiyo nawaomba tu watazamaji, fuatilieni klipu za Mfalme Zumaridi za maombi. Hebu angalieni jinsi nilivyo na uchungu na Tanzania na dunia kwa ujumla. Tazama ninavyojifungia ndani ya masaa 5 mpaka 6 naiombea Tanzania, dunia kwa ujumla. Nimetuma wanadamu, sijatuma mbuzi. Nimetuma watu niwasaidie na kuwatenga na majanga kama haya. Cha kwangu cha mwisho, fuatilieni maombi YouTube. Bonyeza pale, fuatilia maombi ya mtumishi wa Mungu aliyejitoa kumwaga jasho kwa habari ya wanadamu, kuwahurumia wasiende kuliwa nyama. Maana mtu anapokufa na corona lazima shetani amdaki. Maana ugonjwa sio mpango wa Mungu. Kwa anapokufa lazima ahudhurie chini kwa shetani kwanza kupata mateso. Kwa fuatilia majanga hayo yasikupate. Fuatilia janga la COVID-19 lisikupate. Ninaendelea na maombi na wiki ijayo nitahakikisha mpaka corona inapeperuka. Sitanyamaza. Lazima nipige kelele mbele za Mungu ili Mungu aliteketeze janga la COVID-19. Sitanyamaza wala sitatulia mpaka haki ya Mungu itokee. Lakini pia nina ujumbe juu ya watoto wangu wa kiroho waliko majumbani. Ninaomba sana, naomba mfuatilie maombi ambayo ninayaomba watoto wangu. Watoto wangu wote mlioko nje ya nchi mlionikubali, ambao hamna mashaka na mimi, mlioko China, mlioko Kenya, mlioko Uarabuni, Iraki, mlioko Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Ninaomba sana watoto wangu wote, wakiwemo watoto wangu wa hapo Mwanza wa kiroho, endeleeni kufuatilia maombi. Na wasihi sana, maombi ndiyo dawa. Maombi ndiyo dawa ya COVID-19. Tufuatilie maombi wote watoto wangu.
Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, wasibadilishi. Mimi ni Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Mungu chini ya jua. Sibadilishi. Yaani mimi niko pale pale tu. Yaani piga ua garagaza, Mungu chini ya jua. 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 Siwezi kubadilisha. Ni kitu ambacho Mungu amenipa. Nitakitoaje sasa? Nimepewa na Mungu. Naanzaje kusema mimi ni Zumaridi peke yake bila Mungu chini ya jua? Naanzaje? Mfalme Zumaridi pia nimepewa na Mungu. Ufalme wa Mungu uko ndani yangu. Mungu Baba yuko ndani yangu. Okay? Mimi sio Mungu ila Mungu ndani yangu. Bye. Bye. King of Kings. King of Kings. Okay? Okay. Bye.
Ni kushukuru sana mtazamaji wa ZumaridiNews TV uliyekuwa nasi toka mwanzo tulipofungua kipindi mpaka hivi sasa tunapofunga. Tunaamini sana umebarikiwa. Mtangazaji wako ni Diana Didas, nyuma ya kamera nilikuwa na Daudi na Janet Kadoke, na director wetu siku ya leo alikuwa ni Abigail Evaristi. Karibuni tena wakati mwingine, endelea kufuatilia ZumaridiNews TV.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.